Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana waandishi wa habari na wadau wa habari kwa ujumla. Tumeitana hii leo ili tuweze kuzungumza mambo machache yanayohusiana na summit kubwa ambayo inatarajiwa kufanyika hapa kwetu nchini ya AGRF 2023. Nichukue kwanza nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nchi ya Tanzania imeteuliwa kuwa ndio mwenyeji wa mkutano huu mkubwa ambao utafanyikia hapa kwetu Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kabla ya hapo pia au baada ya hapo, nimshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, kwa kazi pia kubwa ya kiuratibu ambayo anaifanya chini ya wizara hiyo pamoja na wasaidizi wake wote. Hapa tunao wasaidizi kutoka Wizara ya Kilimo ambao pia wanafanya kazi nzuri, lakini pia na wasaidizi wanaotoka pia katika Wizara ya Mifugo ambao na wao wanashirikiana vizuri katika kuratibu na kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanikiwa kwa sehemu kubwa. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nimekwisha sema, nchi yetu imeteuliwa kuwa ndio mwenyeji wa mkutano mkuu huu ambao utafanyikia hapa kwetu. Wenzangu walikushatoa press, lakini na mimi nasisitiza machache kuhusiana na namna mkoa wetu wa Dar es Salaam utakavyofaidika kwa mkutano huu mkubwa ambao utafanyikia hapa Dar es Salaam. Jukwaa la Mfumo wa Chakula la Afrika, yani African Food System Forum, ni jukwaa kuu la kilimo la Afrika linalowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo ili kujadili na kuchukua hatua za kiutendaji katika kuboresha upatikanaji na usalama wa chakula na lishe kwa ujumla. Kupitia jukwaa hii, wadau mbalimbali watapata fursa ya kubadilishana uzoefu na hasa kuhusu masuala ya sekta ya kilimo, kutangaza utalii, fursa za biashara na uwekezaji zilizopo katika mnyororo huo huo wa thamani wa sekta ya kilimo barani Afrika. Ndugu waandishi wa habari, jukwaa hili litakutanisha takriban wadau zaidi ya 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani, wakiwemo wazalishaji, wawekezaji na wafanyabiashara ambao watapata fursa kubadilishana uzoefu hasa hasa katika sekta hii ya kilimo na kutangaza utalii na fursa zingine za kibiashara ambazo zinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, mkutano wa jukwaa hilo umelenga kuleta matokeo muhimu katika kuendeleza mfumo wa chakula na kilimo nchini Tanzania na barani Afrika. Na matokeo tarajiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya kilimo nchini, kukuza utalii, kuimarisha biashara na hasa hasa mazao ya kilimo na kukua kwa teknolojia za uzalishaji katika sekta hii ya kilimo kwa ujumla wake. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, mkutano huu kwa kuwa utafanyikia Dar es Salaam, na mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu wote tumefarijika, na kwa mantiki hiyo tunautangazia umma wa Dar es Salaam kwa ujumla kutumia fursa hii ambayo mkoa wetu utapokea zaidi ya wageni kutoka mataifa mbalimbali zaidi ya 3,000, lakini vile vile wakuu wa nchi na wao watahudhuria mkutano huu, na kwa mantiki hiyo wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam wajitokeze katika kutumia fursa za mkutano huu ambao utafanyikia hapa kwetu Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo natoa wito sasa kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote kutumia fursa hii vizuri kwa kujipatia uzoefu na ujuzi katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, biashara, uwekezaji na kujifunza matumizi mazuri ya teknolojia za kisasa ili kuongeza tija ya kilimo na kile ambacho wanakifanya kila siku. Lakini zaidi, ili kufikia malengo ya nchi na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuzalisha mazao ya kutosha na ziada katika kulisha Afrika na ikibidi dunia nzima, Mheshimiwa Rais anatoa wito wa wananchi wetu kujitokeza ili kunufaika na mkutano huu kwa ujumla wake.
Lakini pia katika kutekeleza agenda ya dunia ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yanayozidi kuongezeka kila siku duniani kote, na ili pia kupanua na ili pia kwa pamoja tuweze kuinusuru nchi yetu, Afrika na dunia kwa ujumla. Na kama alivyokwisha sema mwenyekiti wetu wa bodi ya AGRA Mheshimiwa Haile Mariam kwamba Afrika bora ijayo iko mikononi mwetu, tushikamane na kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuikuza kwa maslahi mapana ya Wanaafrika wenyewe. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa tena nitumie fursa hii kuwaalika nanyi waandishi wa habari wote kuweza pia kuwa mabalozi wazuri kwa Watanzania wenzetu wote, kutangaza umuhimu wa mkutano huu na fursa zake, lakini zaidi kuwaalika waweze kusogea katika viunga ili pia kuweza kuyaona mambo haya yote na hasa hasa pia kuwa sehemu ya mjadala wa siku hizi zote kama ambavyo nimeshatangaza hapo awali. Mwisho, naomba wananchi wote sasa, hususan wa Dar es Salaam, kama nilivyokushasema, kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye mahoteli yote. Watu wote wa mahoteli wajue kabisa kwamba nchi ya Tanzania na sura yake itaanza kuonekana kutoka kwenye mahoteli yao, lakini zaidi katika huduma zingine zote za kimasoko, huduma za usafiri. Nasi tunawahakikishia hali ya usalama na ulinzi wa mkoa wetu upo timamu kwa masaa 24, na wasijali wala kuna mtu mwingine yoyote atakayejitokeza kutia doa au kuharibu taswira ya nchi yetu kwa kuleta mambo ambayo hayatavumilika. Na baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.